Ili wanafunzi waweze kufanya vizuri katika masomo yao, wanahitaji kujengewa mazingira mazuri ya kufundishia na kujifunzia. Lakini pia tunahitaji utengamano hususan kwa wanafunzi wa kike, kwa maana ya kwamba kuwatengenezea mazingira mazuri ya kusoma na kuhudhuria kwenye vipindi vyote, lakini pia kuwepo utulivu muda wote wanapokuwepo shuleni. Katika kushirikiana na serikali, tunao wenzetu wadau wa Platinum ambao wao wamesukumwa, wameona kuna kila sababu ya kushirikiana na serikali katika kupeleka mbele gurudumu la maendeleo hususan katika sekta ya elimu. Leo hii wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada wa taulo za kike kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Kiwanja. Kwa hiyo kama nilivyosema pale mwanzo, pamoja na jitihada za serikali inazozifanya, lakini pia tunahitaji wadau wengine ambao wataisaidia serikali kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na mafanikio makubwa kwenye shule zetu.
Mlichokifanya leo kwa Kiwanja Sekondari ni cha kipekee na nahisi ni cha kwanza kabisa. Hatujaipata msaada special hasa kwa watoto wa kike. Hapa tuna watoto wengi sana, tuna wasichana zaidi ya 600 na wanatoka mazingira tofauti, lakini kuna watoto ambao kwa kweli kama unavyojua hali za kimaisha, hata kupata tu ile fedha kununua taulo ya kike huwa ni shida. Kwa mimi kilichokifanya hiki leo ni sadaka kubwa sana mbele za Mungu. Tuseme kiujumla tu Mungu akawakumbuke kwa kile mlichokifanya. Nimesema kabisa mlichokifanya ni sadaka, kwa sababu mmegusa tayari maisha ya watoto, na mimi nawahakikishia kwa watoto wa kike kama mlivyosema, hata si hapa wapo wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo itakuwa ni chachu kubwa tu ya kuzidi kuwafanya wazidi kusoma comfortable, sababu wana uhakika na mambo yao yale mengine yatakuwa yanakwenda salama.
Sisi ya fedha na kazi yetu kubwa ni kutoa mikopo pamoja na kutoa elimu ya fedha. Sawa eh? Na katika kampuni au katika taasisi kile ambacho tunakifanya, na nadhani nyinyi mnafundishwa siku hizi mtakuwa mnaelewa, ni kwamba kampuni zipo hapa kwa ajili ya kutengeneza faida tu. Sawa eh? Zipo hapa pia kwa sababu tunapata faida tunapofanya biashara wakati mwingine, ukiachilia mbali kipindi ambacho tunapata hasara, lakini tukipata faida kuna asilimia fulani ya faida tunaiweka kwa ajili ya kuileta kwa jamii, na ndio hichi ambacho tumekifanya. Kwa hiyo Platinum Credit kama kampuni ya fedha tuseme kwamba tunawathamini sana, na nadhani wadau ambao wamekwisha kutangulia kuongea wameongea vizuri sana. Tuko hapa pia katika kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunalipeleka gurudumu hili la maendeleo mbele.
Kwa majina naitwa Grace Anastas Mbawala. Ni meneja mafunzo kutoka Platinum Credit. Kama na njia moja ya kuendeleza project yetu au kampeni yetu ya Binti Tunakuthamini ambayo tulianza nayo toka Dodoma. Sasa tumekuja kuendeleza kampeni yetu tukiwa Viwanja Sekondari, shule iliyoko wilaya ya Chunya. Lengo kubwa na theme ambayo tumekuja nayo ya Binti Tunakuthamini ni kuonesha ni jinsi gani ambavyo tumeweza pia kuwafikiria mabinti zetu kwa kuzingatia kwamba kuna changamoto nyingi sana ambazo wanakutana nazo mashuleni. Kwa mfano kama wengine wanafikia hatua za kuweza kushindwa au kusimamisha masomo yao kwa sababu ya kukosa taulo za kike wanapokuwa wamefikia kwenye siku zao, lakini pia wengine kufikia hatua hata ya kuto kuendeleza vizuri na kusoma. Kwa kama Platinum Credit tukaona kwamba ni sehemu nzuri pia kuweza kuwafikia mabinti zetu, kuonyesha kwamba tunawasupport, na ukizingatia kwamba ndio viongozi wa baadaye, ndio mama wa baadaye, basi tukaona kwamba ni eneo zuri la kuweza kujikita nalo na kuweza kuligusa zaidi. Kama nilivyosema ni kampeni ambayo ni endelevu. Tutaendelea na mikoa mingine na shule zingine ambazo pia tunaziangalia zaidi, pia ni shule ambazo ziko nje au pembezoni mwa mji zaidi, kwa sababu tunajua kule tutakutana na wanafunzi wengine ambao kuna wengine hata kujua taulo ya kike yenyewe jinsi inavyotumika au upatikanaji wake inakuwa ni changamoto. Kwa hapa tu ni mwendelezo kama ambavyo nimesema hapo awali. Kwa hiyo tunaita au tunawakaribisha pia na wadau wengine waweze kuguswa na hili. Kama sisi Platinum Credit tumeweza kulifungua hili, basi tunakaribisha na wadau wengine waweze kuguswa na kuona namna gani wanaweza kuja kusaidia mabinti hawa kuhakikisha kwamba tunawasupport wanaweza kuendelea na masomo vizuri na kufanya vizuri katika masomo yao.
Kwa majina anaitwa Bartlett William Kumkwao, nasoma kidato cha sita, ni head girl wa Kiwanja High School.
Kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali, lakini pia kwa shirika la Platinum kwa kuona umuhimu wa mtoto wa kike kusoma. Kiukweli ukiangalia mojawapo ya changamoto ambazo zinampelekea mtoto wa kike kukatisha masomo ni ukosekanaji wa taulo za kike za mtoto wa kike kujistiria. Kwa hiyo kwa msaada ambao mmetupa leo, mimi naamini utakuwa ni mojawapo ya vitu ambavyo vitatuwezesha sisi kama watoto wa kike kuweza kusoma vizuri kwa kuwa tayari tumeshaandaliwa mazingira mazuri ya kusoma. Ningependa kumaliza kwa kusema kuwa kuna msemo wangu mmoja wa Kiswahili huwa naupenda kuusema sana. Unasema hivi: hatuwezi tukaishi milele, ila tuna uwezo wa kufanya vitu ambavyo vitakumbukwa milele. Mimi naamini Platinum kwa kitu ambacho mmekifanya leo, popote pale watoto wa Kiwanja High School watakapokuwepo watazidi kuwakumbuka kwa sababu mmeshatengeneza kumbukumbu katika mioyo yetu.
Kwa kweli kipekee ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa serikali na kikundi cha Platinum kwa kuona umuhimu kwa watoto wa kike, na ukiangalia changamoto kubwa kwa sisi watoto wa kike ni ukosefu wa taulo za kike. Kwa hiyo inamsababishia mtu wa kike labda kukosa masomo. Kwa kutokana na hiki kitu ambacho ametufanyia leo, ningependa kusema asante na kutoa shukrani zangu za dhati sana, na Mungu azidi kuwabariki, awatie nguvu kwa kutufanyia hivi. Nadhani hata sisi watu wa kike itakuwa ni vizuri zaidi, tutaparticipate masomo darasani.